Okay, hello. Allow me to say for you again and a very, very big good morning for everyone. Hope your morning is good. There you are, viewer. Welcome for this channel, for this time again. We prepare for you a great food. And today we are going to talk about the that is somebody come and ask me if the family planning is something so very good the Christian maybe can use, or maybe something that coming by the demonic powers, but not like that. So that is what we are going to learn about in this morning. Let us pray before we start. Heavenly Father, we thank you and we give you the glory and all the honor. You are so very faithful and great. As we appear, we come before you, asking you, Father, to give our listener and I the understanding that you prepare for us your word. So when that word is going to enter, let us have understanding. Give us heart, Almighty Lord, that can learn and obey to do your will according to the way that you put things to be, so that we can glorify you and magnify you and worship you in the truth and in the spirit, according to the way that you are supposed to be worshipped. In the mighty name of Lord Jesus Christ, we pray and we believe. Amen. Okay, one by one. Somo tunatoa katika kitabu cha Genesis chapter 20, Genesis chapter 1 in verse 28. And what says there? Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitisha. There is a comment there. Mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. So the word was talking about today, this is what the people, so many people was thinking about. And the word say that kwa hiyo Mungu akaumba mtu. Okay, not Mungu akawabariki na kuambia zaeni na muongezeke. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitisha. So this mkaijaze dunia na kuitisha, tunaweza tisha dunia namna gani? Kwa uwezo wa nguvu zake Mwenyezi Mungu anazotupatia kubadilisha dunia. Sio vile dunia inataka tukue, bali vile ambavyo Mungu anataka tukue na kufanya mambo yake. You be patient with anything that maybe you wanted God to do for you, but understand the biological order of the things that God puts in his field ili uweze kuzifulfill. That is something so very great. So hii ndio kitu ambacho tunataka tuzungumzie siku ya leo. Some of them they are saying that mara that the family planning is for the devil, the family planning is not for good for the Christian, because Mungu alisema zaeni mkajaze dunia. Yes, Mungu amesema zaeni mkajaze dunia. Lakini hii kuzaa yenye tumeambiwa tuzae tujaze dunia, is it a physical giving birth or a spiritual giving birth? Je, Mungu anataka tuzae physically, tujaze dunia? Na kama ni physically, mtu mmoja wewe unaweza jaza dunia. Kwa hivyo tukizaa kila mmoja 200, mwingine 200, mwingine, unafikiria hii dunia inaenda kujaa namna gani? Na kama sasa hivi ndio hatujazaa sana, na unaona vita, watu wanauana kwa sababu ya mashamba manini. Je, kama tukizaa vile ambavyo watu wanasema zaeni mjaze dunia, tukizaa tufikishe watoto kama pengine 50 au pengine 30, tujaze dunia, je, itakuwa namna gani? Kama sasa hivi ndio watu wanang'ang'ania vio, wanang'ang'ania shamba, wanang'ang'ania pesa, wanauania mali, what is going to come next? So that one is the things.
That we are investigating today. And mimi 100% I do support that what they are saying that family planning, because it's something that helping people to put themselves in order. So if that one is not there, you can't put yourself in order. Hufai kuzaa tu kama BA. Unafaa kuzaa kama mtu ambao ako na knowledge ya kila ambacho unachokifanya na hawa watu ambao unaoleta unawaleta ili waweze kukaa namna gani pia. Okay. Tunaongea kuhusu family planning ambao watu wanasema kwamba Biblia imesema Mungu akawabariki akasema zaeni, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze tena dunia na kuitisha. So zaeni mkaongezeke mkaijaze tena dunia na kuitisha. Tunaenda kuzaa, tuongezeke, tujaze dunia na kutisha dunia. Sasa wacha tu ni kuzaa, ni kufanya tu hiyo kasi, ni kukutana, kupatana, kila mtu kupatana na mume wake, kila mtu kupatana na mke wake, because Mungu amesema namna gani? Zaeni mfanye nini? Mjaze dunia. Is it like that? So when God say that zaeni mjaze dunia na okay, zaeni mjaze dunia. Hii sasa ni kuzaa, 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 kuzaa tu. Tujaze dunia kweli ama ni kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kuambia mwanadamu ambao already amesha change mawazo yake, hisia zake, feelings zake. So now is a person who having understanding for the things of God, vile Mungu anataka vitu viweze kukua. Okay. Nasikia mahali fulani Paul akiita waamini ya kwamba watoto wangu. So kama Paul anaita wale ambao amefundisha ama wale ambao anafundisha awaelekeze katika njia za Mungu watoto wake. Je, tunaambiwa ya kwamba tunapaswa kuzaa physically ama tunapaswa kuzaa spiritually? Genesis chapter 6 verse 1. Genesis chapter 6 verse 1. Hapo andiko inasema hivi: watu walipoanza kuongezeka idadi kutoka uso wa dunia na watoto wa kike wakasaliwa kwao. So hapa ni baada ya watu kuanza kuongezeka na idadi zao kuongezeka, idadi katika uso wa dunia na watoto wao wa kike kusaliwa kwao. Wana wa Mungu wakawaona kuwa hao ni binti za wanadamu waliokuwa wazuri wa sura, wakaoa yoyote miongoni mwao aliyemchagua. Hebu sikiliza, akaoa, kila mtu alioa. Baada ya kuona wana wa watu, wana wa watu, wana wa kike wamezaliwa kwao, wakaona wana wa Mungu wakawaoa kuwa au binti za wanadamu walikuwa wazuri, so binti za wanadamu. Hebu tuteremke mstari wa 3, neno linasema hivi: ndipo Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Kwa hivyo hawa watu walifanya against the law of God. Baada ya hawa watu kusema sasa tuoe, that's why Paul anasema mahali fulani, ikiwezekana hata msioe. Kama huwezi kuoa, unaweza kuachana nao. So hebu angalia, baada ya hawa wana wa Mungu kuona mabinti za wanadamu kuwa ni wazuri na kuwaoa, Mungu akakasirika. Sasa kama je, ile kuzaa ambao tunaongea kuyahusu, kama hiyo kuzaa ni ya physically ambao Mungu anasema zaeni mjaze dunia, basi kwa nini akasirike baada ya wana wa Mungu kuoa binti ya wanadamu? Si basi angekuwa na furaha kwa sababu walikuwa wanakuja kuzaa waongezeke wajaze dunia. Lakini hawa watu wanaenda against the law of God because they lack understanding. In their conscience that there is something they are losing. And if you're losing that thing, you can't please God. Mungu anataka mtu anayemsikiliza na mtu anayemwelewa. Hebu tuendelee mbele. So wakasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni wakufa, siku zake zitakuwa miaka 120. So Mungu alisema sitashindana na mwanadamu milele. Hao wana wa Mungu waliona binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakaenda kuwaoa. Baada ya kuwaoa, Mungu akakasirika akasema, watu hawana understanding na sitashindana nao milele. Kumaanisha wameenda kuunganika na watu wa dunia. In another word. Lakini ukisoma neno wewe uichukue tu physically ati hey, hivi Mungu anajaribu kulinganisha vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana. So ni wewe ufunguke akili yako na mawazo yako ili upate kuelewa ni nini ambacho Mungu anasema. Hebu tusonge mbele kwa sababu mi napenda kutumia muda pia mdogo tu kwa ajili ya kueleza na mtu apate kufahamu vizuri. Katika kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 6, Mwanzo 17 mstari wake ni wa 6. Genesis 17 verse 6. Mahali hapo neno inasema hivi: nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, kwako yatatoka mataifa na wafalme watatoka kwako. Nitathibitisha agano langu kama agano la milele kati yangu na wewe na wazao wako baada ya yako na vizazi vijavyo, niwe Mungu wako na Mungu wa wazao wako. Mungu wako na Mungu wa wazao wako. Who is this? This is Abraham. Mungu anazungumzia Abraham mahali hapa, na wakati anapozungumzia Abraham mahali hapa, anaambia Abraham ya kwamba nitakubariki. So wakati ameongea mahali hapo akasema, mstari wake ni wa 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Abraham alikuwa na uzao mwingi physically. Wewe unayeniambia kwamba huu mara family planning hiyo ni mambo ya kisaitani sijui nini. Je, Abraham alikuwa na watoto wengi physically? Alizaa akiwa mwaka gani? Alizaa akiwa na mwaka ngapi? That is what you need to ask yourself. Alizaa akiwa mwaka gani? Akiwa na mwaka ngapi? So the word recording say Abrahamu hata Ismael alipozaliwa Abrahamu alikuwa ako na 90, 98, 90 something there. So wakati ambapo alipokuwa na mwaka 90s ndiye anapata mtoto wa kwanza. Na Mungu naye amemwambia nitakubariki, uzao wako utakuwa mwingi. Sasa uzao wake ambao inaenda kukua mwingi ni hii uzao ambao sasa ni moja, because the first is Ismael. After Ismael, who is coming next? Isaac. Watoto wangapi Abrahamu alizaa physically? 2. Kuna mwingine alizaliwa? Hakuna. Abraham just give 2 birth physically. Lakini spiritual, Abraham aliaminika na Mungu, aliaminiwa na Mungu, Mungu akamwona kuwa mtu anayefaa kutunza imani, kwa sababu alikuwa mhubiri wa haki. Akahubiri, akafundisha, akazungumzia watu, akawaeleza kila ambacho wanapaswa kufanya. Na watu wale walioamini basi walipokea kila ambacho Mungu alimwahidia, kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba nitabariki wazao wake. So wale ambao walikuwa wanaamini, hao ndio walikuwa wazao wake, wale ambao amezaa. Mungu anataka tuzae spiritual not physically. Na wakati anaposema kwamba tuzae spiritual not physically, ndio maana unasikiliza katika mfano wa mpanzi alipotoka kuenda kupanda mbegu, inasemekana nyingine zilianguka njiani, nyingine zilianguka kwa mwiba, zingine zilianguka kwa mwamba, na ingine ilianguka kwa udongo ulio nzuri. Je, hizi zilianguka njiani na hizi zilianguka kwa mwamba na hizi zilianguka kwa mwiba, tunahesabiwa kwamba zilizaa? Hasikuzaa, zilikufa. Lakini zile zilianguka katika udongo nzuri, maandiko inatuambia ya kwamba moja ilizaa 30, mwingine ikazaa 60, ingine 100.
Kumaanisha when I have the word, I share with you that word, basi ninakuzaa katika spiritual, kwa sababu imani yako inatunzwa. Mungu sasa anakuinvest, anakufanya upya, unakuwa harvest again in the kingdom of God. Vitu ambazo ulikuwa unaamini unaziwacha, sasa unazaliwa mpya, unazaliwa mpya, unakuja oh, is it like this, is it like this, mpaka dakika mwisho. So hii mambo ambao some maybe preacher, some maybe other people that are coming and tell you that, oh, hizo ni mambo za upanga usasi, hizo ni mambo za kisaitani, hizo sio mzuri, wewe kama umeokoka, wewe zaa tu. Sasa pengine kuzaa sio mbaya, lakini pengine unazaa, pengine hujajipanga, pengine bado hauko vizuri, although pia Mungu hatakupatia watoto na akose kupatia chakula, lazima utawalea na lazima watakula. Lakini kila ambacho ninafundisha ni ya kwamba kila ambacho mtu mmoja tu alikuja akaniuliza, nami nikasema nitamjibu, nitamuelezea ili apate kuelewa. So when the word says, Abrahamu aliambiwa mahali hapa ya kwamba nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Uzao mwingi sana, but alikuwa na uzao mwingi kweli? Alikuwa na uzao ngapi? Mbili, physically. Spiritually mwingi sana. That why unasikia kwamba hata Pharisees and the teachers of the law walikuwa na dai namna gani? Ya kwamba sisi ni wazao wa Abraham, wazao wa Abraham. So Mungu anataka mtu anayezaa spiritual, sio mtu anayezaa physically. If you are going to give birth physically, you're thinking that you are pleasing God, nothing that you are pleasing God with, because Mungu anataka watu wanaozaa spiritually. Wewe ukishapokea neno, hilo neno likuingie, na wewe fundisha mtu mwingine, huyo mwingine pia ajue. Sio wewe utafutange neno kwa sababu unatafuta kubarikiwa, kuinuliwa. Mi nilienda kanisa, nataka niombewe, ni overcome this life. Life uta overcome tu. Mungu atakuwa pamoja nawe. Lakini je, unafanya the will of God? Because the word say, in that day many will come and they will say, Lord, have we not prophesied in your name? Drive demon out, do a lot of miracle in your name? And I will tell them, away from me you evil doer. So kama watu wa kufanya miujiza ndio wataambiwa away from me you evil doer, je, what about you? If you will become a believer that may be going just only going in church because you want to be blessed, because you want to lift it up, because you want to, you are going in church to harvest another people, ili uweze baada yako kujua nawe uende upate explanation for another people, hata au pia wapate kujua the reality, waweze kukaa katika nuru. Nakuambia muda ni kidogo, utajisomea hizo maandishi kama vile zinavyofuatana. Ninaamini ya kwamba utaelewa mzuri. Mungu atakusaidia uweze kuelewa mzuri na kufahamu vile ambavyo anavyosema kupitia kwa neno lake anayoongea ndani. So if we go in Genesis chapter 1 mstari wake hapo tumetoka. So we wanted to investigate Genesis chapter 1 mstari wake, Genesis chapter 35, 33 verse 5. Genesis 33 verse 5. Hapo ndipo tunaenda kutoa somo lingine. 33 verse 5. And therefore what says Genesis chapter 33 verse 5. Esau akainua macho akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, hawa uliofuatana nao ni nani? Yakobo akamjibu, ni watoto ambao Mungu amempa mtumishi wako kwa neema. Ni watoto ambao Mungu amempa mtumishi wako kwa neema, sio kwa nguvu zake. Hawa Mungu amenipatia kama mtumishi wake kwa neema, kwa kasi yake, kwa sababu hata our 12 children of Jacob kuna kitu ambacho wanamaanisha katika ufalme wa Mungu. Ndio maana unaona ikawekwa mahali hapo ya kwamba Yakobo akazaa watoto 12.
Ndio maana unasikia akizungumza ya kwamba ni kwa neema, kumaanisha ni kwa kasi ya Mungu. Kuna kitu Mungu anajaribu kuelezea wanadamu wale ambao wako na understanding. So sio kwa nguvu zake ya kwamba sasa tuzae tujaze dunia, lakini ni kwa neema, kwa sababu amenichagua anitumie kuwa kama mfano kuelezea jambo fulani. Oh, Jacob hata naye amebarikiwa na watoto na hako na mke wake, lakini ajivuni aseme ya kwamba oh, sasa umejua mimi nimebarikiwa, nimeinuliwa, sasa nilizaa watoto wengi kama vile Biblia inasema zaeni mjaze dunia. Unasikiliza mahali hapo Jacob akisema, Mungu alisema tuzae tujaze dunia, si nimefulfill. That is not about that fulfillment. Hii anasema ni kwa neema ya Mungu. Sije ukasema na mbona Yakobo alizaa watoto 12, si basi alikuwa anatimiza mapenzi ya Mungu? Yes, alikuwa anatimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu Mungu alipanga namna hiyo kwa ajili ya neema yake ili aweze kuelezea kizazi hiki mambo fulani. Joshua 24 verse 3. Joshua 24 verse 3. Joshua 24 verse 3. Andiko inasema hivi mahali hapo: lakini nilimuondoa baba yenu Abrahamu katika nchi hiyo ng'ambo ya mto, nami nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikampa wazao wengi, nikampa Isaki ama Isaka kama vile ambavyo utakavyoelewa. Mstari wa 4, na Isaki nikampa Yakobo, na Esau nikampa nchi ya vilima ya Seiri, lakini Yakobo pamoja na wanawe wakashuka Misri. Yakobo pamoja na wanawe wakashuka Misri. Yakobo pamoja na wale ambao walikuwa wanaamini, because Jacob anatoka katika uzao wa Abraham, so pamoja, ndio maana unaona wana wa Israel walikuwa kule Misri. Ndio hiyo sasa mambo ambao watu wanaongelea mahali hapa. Upendo, usije ukasikiliza vitu zingine zikakupatia confusion in the life. If you are planning yourself to have a family planning, you can have a family planning, you can continue working in order, not just all giving birth in order, not just only mwaka nenda miaka rudi, we huyu amekuja, huyu mwingine ameingia, huyu amekuja, huyu mwingine ameingia. No, you work in order. But kama unapenda na inakuingia ya kwamba unaweza zaa mwaka hii tena hiyo ingine tena hiyo ingine, no problem. What I'm trying to make clear that family planning is not evil, family planning is not bad, because ni kitu ambacho imetengenezwa, is the technology ambayo inakuja na wanadamu. Lakini hata hivyo, hata Mungu pia hajishughulishi na mambo yetu ya kuzaa sana watoto wengi. Glory be to God. Mungu anajishughulisha na mtu anayezaa spiritually. Nimekuhubiria, baada ya kukuhubiria, je, na wewe utaenda uhubirie mwingine? Wewe utaenda ufundishe mtu mwingine? Ama utaenda uanze kutengeneza ombea? Kusema, oh, nisikia pastor mwingine akisema, mimi sijasema, is the word. Tunasoma na wewe neno. Mbona wewe badala ukuwe mhubiri, saitani anataka kutumia kukuwa mtu wa kuombea? Mwambie neno imesema hivi na hivi. Basi ili tuweze kuzaa zaidi, huyo mtu pia kae in light. Sio mambo ya kutengeneza ombea, uzushi, ushuda, mambo ambazo hasimpendezi Mwenyezi Mungu. So baada ya Mungu kumtoa Abraham katika nchi ile, alimpeleka katika nchi ingine na kule akazaa Isaki. Isaki naye anakuja anazaa Yakobo. Yakobo ndio huyo anachukuliwa pamoja na watoto wake anapelekwa kule Misri. Huko Misri sasa au ni wana wa Israeli mpaka wakati ambao Mungu anakuja kuwatoa huko. So if you wanted to use the family planning, it's not something that the person or the pastor can come and tell you that those are evil doers, those are things of the evil, they are not good. Let no anybody lie to you that they are not good. They are good according to the human being. Lakini kama asikupeleki mzuri pia mwilini, haujakuwa forced to use, because kama Asina any infection. Kama ziko na infection, there is no need to use, lakini kama unaweza kutumia, basi hakuna dhara yoyote, hakuna satanic yoyote ambayo iko mahali hapo, because those are the things material ambazo zimetengenezwa na wataalamu. Let us continue. Mstari wa tuingie kidogo katika kitabu cha New Testament, Matendo ya Mitume 17 verse 26. Matendo ya Mitume 17:26. Act of Apostle 17 then 26. Act of Apostle 17:26, maandiko inasema namna hii. Thank you God. Kutoka kwa mtu mmoja yeye aliumba mataifa yote ya wanadamu ili wakalie dunia yote. Kutoka kwa mtu mmoja, kumaanisha kutoka kwa mtu mmoja, kutoka kwa Abrahamu aliumba mataifa yote. Kuumba ni kutengenezwa upya spiritually. We sasa sio mtu wa kubelieve in the things of physically, lakini una understand the biological order of the work of God. Hakuna kitu ambacho au usaitani atakuja kudanganya nao, kama vile alivyodanganya Eve na Adam, wakatenda dhambi, wakakosa kupokea au wakafukuzwa katika Eden of Garden, wakawekwa mbali na ile mti wa uzima kwa sababu already they see. Hear the word of God because it's something so very great and wonderful. So hivyo ndivyo jinsi ambavyo limesema mahali hapo katika Matendo ya Mitume 20, 2017 20, 26. Ameongea vizuri sana. Kutoka kwa mtu mmoja yeye aliumba mataifa yote ya wanadamu ili waikalie dunia yote, naye akaweka nyakati za kuishi, naye akaweka nyakati za kuishi. So Mungu alikuwa amepanga kila kitu, lakini sasa watu wenye hawana understanding wanasomanga hiyo Biblia physically, wanasema Mungu amesema zaeni mjaze dunia, tuzae tujaze dunia, lakini hii kuzaa kujaza dunia ni kuleta watu in the kingdom of God, sio kuzaa physically. Chana na mambo za physically bwana, mambo za physically haziko katika Biblia. Mungu anatumia vitu ambazo ziko spiritual kabisa kabisa, deep in his word. Zaburi, tukiingia pale Zaburi 8:6,